Sikiliza, ni rahisi sana kumkuta mtu anapigana kwa sababu timu ya Simba ama timu ya Yanga imesemwa vibaya mbele yake na yeye ni mkereketwa wa ile timu, lakini si rahisi sana kukuta mtu amekasirika kwa kusikia Bwana wake Yesu Kristo anadhihakiwa mbele ya macho yake. Ngoja nikupe siri mdogo tu, ni kwamba wewe ni balozi wa Yesu Kristo hapa duniani. Wewe ni mwakilishi wa Mungu hapa duniani. Manake Mungu kama roho, wewe unatakiwa kunyanyuka na kuzungumza kwa niaba yake. Manake wivu wa Mungu unatakiwa kuwa ndani yako ili wewe uweze kuitetea na kuisimamia kweli ya Bwana mbele ya wale wanaoidhihaki. Ni nani anayeweza kusimama kuhakikisha unatetea Yesu wako asidhalilishwe? Kwa nini uko tayari kupigana mama yako akidhalilishwa, ukitukanwa tusi kwa ajili ya baba yako au mama yako? Kwa nini uko tayari kupigana na kupambana na unalalamika kabisa, usinitukanie mama yangu, usinitukanie baba yangu, hayupo hapa, usinitukanie mama yangu akuhusu? Kwa nini uko tayari Bwana wako Yesu Kristo anatukanwa mbele yako? Utaniambia kwamba mama yangu nina mahusiano naye. Okay, Yesu hauna mahusiano naye. Imani inatakiwa kutetewa. Unatakiwa kuidefend imani. Unatakiwa kuipigania imani. Unatakiwa kusimama na kupunch kila maneno yanayotamkwa vibaya juu ya imani yako, juu ya Mungu wako. Sikiliza, Mungu hawezi kushuka hapa ajitetee mwenyewe. Mungu ni roho, anahitaji mwili, na wewe ni kama ambasada wake.